Yes, tukiendelea kusababisha ndani ya simulizi za Huss, lakini hakikisha pia umesubscribe ili tuweze kwenda sawa. Sasa leo tukianzia hapa, wanasema out of the world, anasema ni nje na dunia. Kuna mawe fulani hivi wanaita ni kimondo ya basi, kimondo kile kilikuwa kikianguka kuelekea katika uso wa dunia, yani ni earth. Sasa kimondo hiko kiliweza kuanguka duniani sehemu moja hivi. Tukija ku Los Angeles, tunamwona ni mwanajeshi huyu, ni mwanajeshi ambaye alikuwa ni kitengo maalum, anasema ni special force. Alikuwa akijaribu kuongea masuala ya kazi na kazi hiyo alikuwa anapatiwa mission hapo kwa ajili ya kwenda kufanya hiyo kazi. Sasa kitengo ndio hapo kishaingia mzigoni, na leo walikuwa wanakwenda kumuokoa mtoto wa, wanasema mtoto wa mbunge pamoja na mbunge mwenye. Sasa magaidi walikuwa ni Waislamu, yani ni Waislamia. Sasa kitengo ndo hiko kimewateka watu wawili au mtoto na baba yake. Sasa wanaume kitengo maalum walikuwa wakiingia ndani humo kwa ajili ya kwenda kusababisha. Sasa walikuwa wanaingia katika chumba na kila mmoja ambaye wanamwona mbele yao wanampiga shaba, hawaulizi mara mbili, no maswali, no question. Kitengo ndo hiko ambacho kimefika sehemu hii sasa wanakubaliana. Sasa mmoja anaitwa Alfred, walishangaa hawa, ina maana kwamba sio Waislamu bali walikuwa wanavaa vilemba kama vya Waislamu na walikuwa wanajifanya ni Al-Shabaab. Sasa hapo nakubaliana kwamba wamwachie mtu wao na wao watamwachia huyu mzee pamoja na mtoto wake. Sasa mzee anasema kwamba mwachieni mwanangu aende, wanasema let my baby go. Sasa walipoweza kufanya makosa na ule kiongozi wao pamoja na mtoto waliweza kuuliwa. Sasa huku tukija huku kuna mzee mmoja hivi ambaye alikuwa anapenda sana kupiga risasi, anapenda sana kujifunza shabaha ili hata siku moja na yeye aje kuwa mlengaji mzuri, maana nchi ya wanasema Los Angeles ni nchi ambayo wanasema nini haitabiriki, unaweza ukavamiwa muda wowote na unaweza ukajitetea. Sasa hapa mshikaji anakuja kumwambia kwamba hakuna kazi maalum ambayo tumepewa tuje kuifanya, na kazi hiyo suni tu tutaenda kuifanya. Sasa huyu hawa ni mtu na kaka yake. Sasa mdogo mtu anasema kwamba ni kazi hiyo sisi hatuwezi, maana ni hatari, tunaweza kupoteza maisha. Tunaona kama katika yule wanasema yule katika kile kitengo ambacho tumepewa kipindi kile au kazi hatuliweza kufeli. Sasa tukija Navy SEAL anasema ni makao makuu ya Special Force. Tunamwona jamaa mmoja hivi anaitwa huyu ni Makonde huyo, Konde Boy. Sasa tunaona Konde Boy akiwa anapiga tizi, anajiweka fiti nini, mwili wake safi nini, good. Hawa ni mashikaji ambao waliweza kutuma kazi katika kile kitengo ambacho cha Special Force, ni kitengo maalum. Sasa hapa walikuwa wakielezana na Suni, mabosi wao waliingia na kusema kwamba hi guys, tumepata wanasema frequency mpya na sasa tunaenda kusababisha katika eneo fulani ambapo kunaonekana kuna kitu kimeanguka kutoka sayari nyingine. Sasa kitu hiko baada ya kuanguka pale tunaona ni eneo lote lilipo kimya na hakuna mtu yoyote ambaye anaweza kutembea na wakati si kawaida yake eneo hilo kukaa bila ya watu kutembea tembea. Sasa hapo nitaweza kuwapa mission kwa ajili ya kwenda kuchunguza eneo hilo. Inawezekana labda kutakuwa na majambazi au wanasema ni wauaji au viumbe vyovyote vile ambavyo vimeweza kufanya eneo hilo liwe hivyo. Sasa Konde Boy anasema kwamba hivi bosi, nyinyi mnataka kwenda kutuua huko mtumalizie kabisa au mnataka kufanya kazi gani? Maana inaonekana hapo ni nguvu za miujiza. Maana sio kawaida yake watu wasitembee, na hakuna silaha yote au vita yote ambayo umefanya sehemu hiyo iharibike. Sasa tukija Victoria Forest Secures Castles, ni misitu hiyo ya wanasema Los Angeles. Sasa kitengo ndio hiyo kilitumwa, ni watu wa wanasema ni wanne, ni special force hiyo. Kuna sasa walikuwa wanagawana majukumu, wewe pita kulia, mimi nipite kushoto. Na drones, wanasema ni drones, ni ndege ambayo haina rubani, ni ndege ambayo inaendeshwa kwa kutumia kompyuta au laptop. Sasa walipita njia za shortcut, wanasema shortcut, ili hata kama kuna maadui nyuma yao wanawafuatilia wasiweze kuwapata. Sasa alifika kwenye fence hiyo, wire fence, mjengo ndo wapo, inaonekana ni kampuni fulani hivi ambayo inafanya kazi masuala ya uchunguzi. Sasa walisema kwamba lete ile wanasema drones. Sasa drones akawa ana ipeleka kwa upande wa nyuma ili kuangalia kama kutakuwa na hatari yoyote.
Walichukua prize na kukata waya. Sasa akawa anaingia kwa mlango wa mbele mzee. Sasa kunaonekana kuna kiumbe hivi ambacho kinawaona ni kama predator hivi. Na predator sio predator au ni kiumbe fulani. Sasa walivunja mlango, kuvunja kufuli na kuingia ndani. Ndani kunaonekana kumepoa, ni AC, yani kuna freezer. What a problem eh? Makonde anasema what a problem. Mbona kama hakuna mtu yoyote, hakuna joto, hakuna mashine yoyote inaonguruma, hakuna kitu chochote, ni hakuna tapanya. Basi kusema acha ujinga, songa mbele baba, songa mbele, ni mwendo kusababisha. Lakini katika pilika zao wanakutana na majivu. Majivu haya yametokaje wakati huko hakuna mtu anayetumia guni, anayetumia sijui jiko la nini mkaa. Walizidi kushangaa, waliingia katika mishangao mingi. Sasa baada ya kufika ubaoni walikuta kuna lugha fulani hivi zimeandikwa, na lugha hiyo inaonyesha kwamba ni lugha ambazo za watu ambao walitoka katika sare nyingine. Mara walisikia kitu kiligonga gonga, wakawa wanachunguza maeneo ya friji. Sasa kuna mtu alikuwa anafungua friji na kuanza kumkimbiza. Hatujajua ni mtu gani. Baada ya kumshika walimkamata mzee, wakamweka chini, wakamvua maski. He, kumbe alikuwa ni binti fulani hivi amazing. Sasa akawa anamuuliza, bwana, mbona kama wanasema sehemu hii upo peke yako na hatuoni watu wote ambao wanafanya kazi karibu na wewe. Lakini binti anasema kwamba ni hatari na ninaogopa kusema kitu ambacho akimetokea humu. Lakini mshikaji anamuita Nilimu alimwambia kwamba binti, tunaomba utueleze kinaga ubaga na usitufiche kitu chochote, maana najua hili ni tatizo na ni jambo zito sana. Sasa mshikaji katika lift anapenda anasikiza muziki. Wa babu vipi mzee, mbona unasikiza muziki? Watu tupo kwenye kazi, tupo kwenye mission. Alafu unasikiliza midundo. Midundo tunaenda kusikiza mtaani kwako, magetoni kwako ukitulia na shemeji. Sasa binti alileta huko katika maabara hiyo, sehemu ya experiment. Sasa binti alisema kwamba kitu hiki ni kitu cha siri sana. Baada ya mimi kuwaonyesha nahisi kwamba nitaweza kukamatwa. Sasa binti alifungua ile eneo ambalo linafanywa uchunguzi na kufika pale walikutana na jiwe fulani hivi ni kimondo. Yaani ni kitu ambacho kimewashangaza sana. Sasa binti, unakaa ndani na kitu kama hiki uone kwamba kitaleta madhara. Alafu tunaomba utuambie hiki kitu kimefikaje? Lakini binti anasema kwamba hiki kitu ni kimeanguka kutoka anasema kutoka katika ardhi. Anasema kutoka katika, anasema kutoka hewani. Sasa ilikuwa hivi, mimi kipindi ambacho wae dokta wanasema wakuu wenzangu wanafanyia majaribio, kile kitu nakutaka ukipasua basi kuna mionzi ilitoka, na mionzi hiyo baada ya kutoka iliwageuza watu wote na kuwa majivu. Mimi peke yangu ndo nimefanikiwa kupona baada ya kuingia katika chumba maalum, basi mionzi hiyo haikuweza kunipata. Sasa washikaji wanasema kwamba hii itakuwa ni jambo zito sana. Sasa walimtuma jamaa mmoja kwenda juu. Umeona kitu, kuna kitu fulani hivi kama ni predator kinamwangalia. Sasa mshikaji aliweza kuongoza ile drones kwa ajili ya kuangalia usalama zaidi. Sasa huku baada ya kuwa ndani anapokea ujumbe anasema wanajeshi wenzao, vipi kwa upande wa nje huko kunaendeleaje? Sasa walisikia kitu kinagonga gonga. Ni kile kijiwe ambacho kimeokotwa kutoka hewani. Kilikuwa kinaonyesha kama kuna lugha fulani hivi, wanasema language. Language ile ni language fulani hivi, ni kama mawasiliano hivi frequent. Sasa kuna wawili akasema si ngoja tuende kwa upande wa nje, mara tunaona kama kuna kitu fulani kimegonga. Sasa baada ya kutoka nje kuna kitu fulani kinaona ni kama ni predator.
Sijui mimi sijaosha kisu.
Sasa tukija sorry. Sorry. Sasa tukija upande wa juu huku ni gorofani. Kuna washikaji wawili wamesimama hivi ni kama kikosi maalum hivi, afu akicheze kitingishiki akisukumia ni akinanili. Sasa wakaanza kuwashambulia na wale mashikaji wakawa wanajibu, mzee piga risasi. Sasa si risasi kila anazozidi kupiga ni risasi ni yani hazifiki, yani zinadunda, yani kama kuna shield fulani hivi ngao. Sasa binti alisema kwamba shika hii, hii ni kodi ya maalum ambayo inaweza kufungulia mlango. Sasa itabidi wafungulie mlango au mashikaji zako ili waweze kupita. Sasa katika kupita kule mshikaji alivunja mlango wenyewe. Afu Makonde alirusha ile, anasema ni kodi fulani hivi zitakazosaidia kufunga ule mlango, ni kulock. Sasa wale walock mlango na kupanda katika lift. Sasa au Makonde akawa anapenda sana kusikiza muziki. Baada ya kufika huku mshikaji aliumia. Sasa Makonde anajibu kumtibia. Sasa Makonde, vipi babu, afu unapenda sana kushika vidonda vya watu wewe? Kichwa. Sasa anasema daktari anasema kwamba kuna njia fulani hivi ambayo itabidi tuifanye kwa ajili ya kuweza kujiokoa katika anasema ni maisha yetu. Sasa kuna mshikaji alisimama hapo nje hapo, akawa anamwangalia katika kupitia wanasema kamera.
Sasa Makonde anamuuliza, wewe hiyo spray ya nini babu? Sasa Makonde anajibu kwamba wewe niache babu, spray za nini? Unaanza kuniuliza spray za nini? Usinifuatilie babu, wewe mama yangu au chana mimi. Sasa Makonde akasema kwamba wewe binti, naona hapa kuna joto kali sana eh. Sema ya huko kuna joto, maana condition iliyowekwa hapa ni condition ambayo itasaidia kutunza hizi dawa na experiment zote ambazo zinafanyika hapa. Sasa binti anasema kwamba njoo, kuna kitu fulani nimekiona hivi, kuna kitu fulani kama ni sasa ni kamera hizi. Sasa baada ya kuangalia kamera za nje, kwa wale mashikaji akawa anaweka shield, wanasema anaweka uzio, ni boundary, ni mpaka huo, inamaanisha kwamba nobody in nobody out. Sasa hapa wanasema leo kazi tunayo. Leo tukisikia tumeingia katika mtumbwi wa vibwengo, kazi tunayo. Sasa binti akasema kwamba kuna kitu kuna njia fulani hivi itabidi tuifanye hapa, maana njia baada ya kutoka hapa hatutaweza kutoka salama. Sasa binti anasema kwamba ni njia gani hiyo? Akasema kwamba hiki kitu hiki itakuwa kina jambo fulani. Sasa walitoka na kwenda kuangalia usalama zaidi kupitia katika mlango huu wa nyuma. Sasa wakawa wanashauriana, oa vunja basi, nenda nenda wewe babu, oa vitu vya ajabu vya mwanangu. Wakawa wanasubiria sasa, moja, mbili, tatu. Baada ya kutoka kulikuwa hamna mtu. Sasa walienda katika dude fulani hivi, dude la mitambo. Sasa huku mashikaji wanasubiria nje, hamna kitu. Wakiangalia ndani wanaona nini, washikaji wanaona mpaka ndani. Sasa kuna wanasema mwanadada mwanasayansi wanaona pia kupitia mlango wa nyuma. Sasa naambia, oh hey, hapo nyuma kuna mlango hapo, kuna mtu kasimama. Sasa yule mshikaji aliingia bila ya kumfungua mlango, yani alipenya fulani hivi, anakuwa kama ni invisible. Alipenya hapo akampiga risasi akapotea. Sasa wao wanaonekana lakini yeye haonekani, kama invisible. Sasa mashikaji wakawa wanazidi kupiga piga risasi. Sasa bahati mbaya walipiga simu hiyo, simu ilipigika, ilipasuka. Sasa yule mshikaji kumbe madhara yake sasa jinsi yake kumdhibiti ni simu ambayo imepigwa risasi na kutoka zile cheche. Sasa huko Makonde anazidi kutibia watu vidonda. Makonde, tibu ya vidonda vyako babu, mbona tibia vidonda vya wenzako mzee? Vipi babu, mbona kama hivyo? Sasa binti mwanasayansi anasema kwamba kuna kodi fulani hivi nimezipata. Kuna kodi hizo ni mawasiliano ya hao jamaa, inaonekana ni jeshi ambalo limetoka katika sayari nyingine, another planet. Sasa washikaji wanashauriana kwamba kuna kitu fulani hivi ambao ni kama vazi. Sasa vazi hilo tukilipata hatutoweza kuonekana na wale wa jamaa, maana wale ni majamaa ambao wametoka katika sayari nyingine alafu wana vifaa vya kisasa, wana teknolojia ya kisasa. Sasa binti anajaribu kuwaeleza kwamba ni hatari na vazi hilo ndio hili hapa. Sasa vazi hili anasema kwamba hii itabidi avae mmoja ataweza kujitoa mwanga na kwenda kutafuta funguo ya kufungua, wanasema kufungua sehemu fulani hivi. Sasa wengine walichukua mijagi, mi TV, container, maana si wanajua kabisa hizi baada ya kuzipiga shoti wale jamaa pindi watakapokaribia wataweza kuachana, ni wataweza kuwavuruga katika ubongo wao. Lile jiwe bado lilikuwa linazidi kutoa so frequent ni nasema ni kumbukumbu, yani ni lugha fulani hivi. Sasa mshikaji fulani alivaa ile vazi, anasema kwamba leo sasa ndo kifo changu. Aliomba kwa jina la Baba na la Mwana, maana hapa baada ya kunaniliu kifo. Sasa baada ya kuvaa alijikausha kimya ile jamaa, kile anavyozidi kutafuta alimuoni. Ni kweli vazi hili linasaidia. Sasa kuna chumba fulani hivyo waliingia na kuanza kuweka vile vitu ambavyo TV, radio, ma naniliu, ma nani, tata nini, feni, imradi wa kinaniliu tu wawaitie huku. Sasa wakawasha zile TV, feni nini, likawa zinapiga kelele. Sasa yule mshikaji anatafuta kisehemu ya funguo, maana kuna funguo na aliambiwa kuna funguo ipo sehemu moja hivi itabidi aipate. Sasa huku alifumwa yule mshikaji, maana mshikaji alisikia sauti ya mlango imefunguliwa. Sasa anakuja sasa. Anambia nani, jikaushe hivyo hivyo, usitingishike wala usikimbie, huyu hakuoni. Wewe daktari unaweza kunidanganya. Muona hapo kuna kivuli fulani nakiona. Sasa mshikaji alishtuka mzee, alimuona alimkosa. Mshikaji akimbia. Wengine walipokuja huko kwenye TV anaona ni mwanga mwanga. Sasa zile TV zile wakazipiga na niliu risasi. Lakini akamwambia nyinyi msishambulie sana, maana hao baada ya kuna niliu watastuka. Wataona ni nini, wataona kama mnashambulia hivyo na nyinyi wataanza kuwashambulia. Sasa huku kuna mifunguo kibao. Sasa madam, funguo gani hapa? Kuna mifunguo kama yote rafiki yangu, mifunguo yani mifunguo imejaa kabati zima. Sasa yeye nafikiri mchezo. Wakazipiga zile TV wakazivunja vunja. Sasa huko mshikaji akawa anapigana ule wanasema ni Kiumbe fulani sasa akawa anapigana naye mzee, na kila akimpiga na anamhamisha dunia. Sasa hey, hey, dunia gani huku? Wow, amazing. Mara akamrudisha pale pale mzee, yani kama ni miujiza fulani, ni maajabu fulani. Sasa washikaji wakawa wanazidi kuwashambulia wale viumbe. Viumbe wengine walikuwa wanaumwa kichwa, maana si TV zile zilipigwa shoti. Yaani TV zikipigwa shoti, wale viumbe wanakuwa kama wanapata wengi. Sasa walimteka huyu kiongozi wao, sasa wakawa wanamuuliza. Wakawa huyu kiongozi ndo akawa anauliza, mnataka nini kutoka kwangu? Mnataka nini? Sasa mashikaji wakawa ongea na wao wamenyamaza kimya tu. Sasa hapo wanajiuliza, hoa, kiongozi kachukuliwa na tuna budi ni kwenda kumsaidia, maana hapa hatuna chochote cha kupoteza. Kiongozi kachukuliwa tujui yupo wapi. Sasa kuna frequency fulani wakawa wanazipata kupitia katika lile jiwe, kile kimondo. Sasa kile kimondo kikaa kinafunguka, yani kama kinajifungua fulani hivi. Sasa baada ya kutuma wanasema ni frequency, walianza kufungua kile kimondo. Baada ya kufungua, kumbe ndani kulikuwa na kiumbe. Sasa walijua kwamba mashikaji walikuja kufuata kiumbe chao. Sasa walikuja huku kuagana mkono kwa mkono, nasema ni barter trade, yani ni ubadilishanaji. Sasa walitoa kile kimondo, kifaa kile, na ni kama ni gadi fulani hivi ambacho inamweka mtu ndani yake pindi tu atakapopata accident asiweze kuumia. Sasa wakasema kwamba jamani, mtupe mtu wetu na sisi tuwape mtu wenu. Basi walijiana mkono kwa mkono, maana wao walikuwa hawataki shari. Shari yao walikuwa hawataki kumuumiza mtu yoyote. Basi mashikaji waliweka silaha chini na mkuu wao waliweza kumruhusu bana, nenda nao wakawapa kile wanasema ni kiumbe chao. Sasa waliwapa. Baada ya kuwapa wakawa wanajionyesha sasa sura zao ndio zikawa kama hivyo, sema kama ni pamoja, yani kama jado tu. Wao walipiga sauti za kwenye kifua na wao wakapiga sauti za Kimarekani. Sasa mshikaji sema wao utanicall mchumba. Hapana, babangu yupo hapo pembeni. Ah, ule Makonde naye jao. Basi anaambia kwamba eti ampigie simu. Ah, Makonde chenga. Sasa walimaliza majukumu salama. Hawakuweza kuwakamata maadui, lakini waliweza kutatua wanasema ni tatizo lote ambalo limetokea. Sasa baada ya kufika hapo, mimi nakuwa sina la ziada. Tukutane katika vigongo vingine ambavyo vinafuata. Niseme chao.